Mnatuwakilisha kwa namna nyingine kuongea na wanafunzi wenzenu. Tujaribu tunapokutana nao tuwakumbushe. Mtu kama ana changamoto, ana hela, inajulikana. Ataumwa, ana matatizo ya kifamilia, atoe taarifa mapema. Ukishaingia kwenye wiki ya mitihani ni ngumu sana kusikilizwa na kuaminika, kwa sababu inaonekana kwamba hapo unatafuta kisingizio tu. Sasa kama una hela inajulikana kabisa. Tunatoa mpaka wiki 2 kabla mitihani watu watoe taarifa, hamna anayekuja. Mitihani imeanza, na ujue mitihani ikishaanza tushamaliza coursework. Kwa hiyo kukuruhusu kufanya mtihani maana yake huna coursework, utakuwa na incomplete course ambao matokeo yake ni kwamba wewe umeabscond part of the examination, na adhabu yake ni kudisco. Sasa imagine umespend almost the whole semester, unaambiwa haukutambulika, kwa hiyo huja postpone, hujafanya nini, hujaregister, kwa hiyo ina maana wewe umeabscond the academic year. Kwa hiyo tunaomba mkikutana mkumbushane. Kama mtu yote ana nani zetu ziko very flexible. Tuna sababu tuna consider mambo mengi sana. Ndio maana tunaruhusu postpone, tunaruhusu kufanya conditional registration, kwa sababu tunatamani kila mmoja ambaye amefika chuo kikuu cha Dodoma asome amalize muda wake wa masomo kwa wakati unaotarajiwa.
Nichukue fursa hii pia kuwapongeza ninyi viongozi wa wanafunzi kwa kuweza kuchaguliwa, lakini kwa kuweza kufanya hali ya utulivu kwa wanafunzi zaidi ya 30,000 mnaowaongoza. Ukiweza kusimamia wanafunzi zaidi ya 35,000 na utulivu ukawepo, manake una uwezo wa kuwa kiongozi katika level nyingine yoyote katika nchi hii. Tukienda kule college ya engineering COESE, kuna madarasa mapya yako katika michakato ya ujenzi chini ya mradi wa HEET. Nikienda college ya CNMS kuna mchakato wa mradi mkubwa wa laboratory ambao pia uko katika mchakato wa HEET. Kwa hiyo katika hizi college kuu mbili ambazo zinahusika na masuala ya engineering na natural sciences zitapata madarasa na miundombinu ya lab. Pia kule tiba kuna mchakato wa anatomy, laboratory ya anatomy nayo pia iko kwenye mchakato ambao mkandarasi ameshapatikana, hivyo siku si nyingi mtaona ujenzi unaanza. Kule Iringa tunafahamu kwamba kuna wanafunzi wetu kila mwaka tunawapeleka kule na tuna eneo la ardhi, mchakato wa ujenzi wa hostel kwa ajili ya wale wanafunzi ili kuepuka kuendelea kulipa kodi ambayo tunailipa kila mwaka, nayo itaenda kuhitimishwa tukiwa na miundombinu yetu wenyewe. Na ni lazima niseme hizo hostels za Iringa sio tu zitakuwa za wanafunzi wa tiba, hata mwalimu anayeenda kufanya practical training Iringa au mwanafunzi mwingine yeyote, kama nafasi zipo, kwa kweli ile ni miundombinu ya chuo ambayo kila mmoja katika chuo hiki ana uwezo wa kuitumia.
Management ya chuo kwa upana wake inajali sana uwepo wa wanafunzi katika chuo hiki, na kwa kupitia management maana yake serikali inajali, na sisi tunathamini wanafunzi wote kwa sababu hao ndio wadau wetu namba moja. Na lazima niseme kwamba wanafunzi wote wana haki ya kupata huduma nzuri kutoka kwa mtu yeyote ambaye anatumika hapa UDOM. Na ninyi kama viongozi mna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba mnawasaidia wanafunzi mnaowakilisha kupata haki zao kwa namna na taratibu ambazo zipo. Na nataka kuhakikisha kwamba management ya chuo iko kwa ajili ya kuwasikiliza na kutatua changamoto kwa pamoja na ninyi kwa ushirikiano. Hatujawahi kufunga milango kwa viongozi wowote wa wanafunzi kama kuna ishu ya kuzungumza.